Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Bwana poa sana.
Karibu sana.
Tuamshe, au sio? Hapa tunaweza tukacheza tukaserebuka, ni wakati wetu tujiachie.
Ndio. Hey.
Bali kila mtu na wake hapo.
Ah. Upenda ni vitendo, si maneno maneno, nakupa kitengo kwa kufika malengo eh.
Oh.
Umeziba mapengo wa upendo pendo, e bora wanazengo anzeni vikao vya sendo yeah. Maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza chanda cha mapete na kutunza kama moja wote waburuza na umesha nizima. Yeba, yeba, yeba. Ayo, yo, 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 love, your love, your love. Ayo, yo, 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 your love. Ayo, yo, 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 your love. Ayo, yo, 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 your love. Yep.
Ah.
We.
Oh. Hatari.
Yeah. Kenny, Kenny, Kenny guitar.
Ah. Bwana Kenny, tumixie hapo so hot, tuame so hot.
Come, okay.
No, nimetoka kama na mimi nakwenda zangu beach unajua.
Eh.
Eh.
Wewe.
Ah. Ah.
Punguza, punguza, punguza spidi ili niwapigie hizi acoustic waisikie vizuri leo.
Okay.
Eh.
So hot, so hot, so hot.
All right.
Yeah.
Kenny, Kenny. Yeah. Ah, kama bahati sana kalawe nimeipata kwako baby, usinichukulie poa, I'm addicted to you baby. Minti mwema nipigwe mawe sababu yako baby, wapinzani nanichora na mimi naona menipata mekwisha, haina utata kubisha, uje tukwe mapipa tule bata delisha, haina majoto haina kule mapoto haina kuvisha pete final baby we wa moto wa moto so hot, hey,
Hapo sasa nani?
you're so hot, hey, the princess,
You're so hot. Ah.
yeah baba, you're so hot. Ah. Dunia wendo bebe nataka, we ni nguli wa mapenzi sina shaka kaka, shemeji ushapata wife material no haja ya talaka, tunao tunao acha wapige domo tunao, siwapangi promo hatari achana nao, sema we ni nandi mekwisha, haina utata kubisha, uje tukwe mapipa yeah baba.
We. Nandi, tunaomba uongezee majonjo hapo. Tunafanya mashup kidogo. Nandi. Kwa sauti hiyo nataka niibike. Nandi, come on. Nandi, mashup na ngoma yako yote itaingizia.
Alizame.
Inaingia hapo kweli?
Ah. Itaingia hapo tena.
Yes.
Bwana Kenny, umetisha sana Kenny, sana. Respect Kenny, umetisha sana.
Ni kuingia na koti.
Big up sana. Lizame vipi? Utaweza nayo kidogo? Eh?
Anapiga huyu Kenny bwana, huyu Kenny guitar
Ila kabla hajapiga ngoma ya kumaliza, hebu tuambieni mnaionaje serikali ya awamu ya tano katika kufanikisha tasnia hii kuhakikisha mambo yanaenda?
ya burudani. Okay.
Kaka, ongea kaka.
Me? Okay.
Na umepewa heshima kaka.
Ambia babu
To
Tiririka.
huyu.
me ningetaka kuzungumzia in general kabisa.
Yeah.
Mi naona kama hakuna cha kila mtu anaona hakuna kitu ambacho unaambiwa kama huwezi kusoma basi hata picha uoni basi. Mambo yako yente mpaka sasa hivi.
Yeah.
Na kiukweli tunashukuru serikali yetu iko vizuri, imejipanga katika wizara zote. Nikija katika tasnia yangu ya muziki, obviously tutakutana na waziri wetu, tutamuelezea yale matatizo yetu na nini. Umeona juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa anazungumzia kuhusu Rights zetu sisi wasanii.
Yeah, sure.
Unajua kipindi cha hichi pandemic disease hii imeweza kufungua vitu vingi na umeona jinsi gani nani na nani aliweza kustruggle katika maisha ya kukaa ndani, yani kuwa lockdown. Imejulikana kabisa kwamba wasanii kama haujajipanga ukawa unaingiza pesa online, means kwamba huwezi kuingiza pesa sehemu nyingine. Licha tu ya sisi wasanii ambao tuna uwezo wa kuingiza pesa online.
Yeah.
What if kuna wale wasanii wa kuchora, wasusi, umeelewa, waigizaji, unanielewa, sanaa imegawanyika katika mambo mengi.
Sawa sawa.
Wachezaji mpira wanaingizaje pesa online?
Okay.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Na NANDY, umeandaa kichwani kwako na uhakika hesabu zinacheza vizuri, ngoma gani unatupa ya kutufungia eh?
Yeah.
Nafikiri itakuwa lizame tu.
Lakini kabla ya hapo, hebu tuambie sasa hivi tuna ujio wa TBC2 channel ambayo itahusisha burudani. Ehe, kama msanii unajisikiaje kwamba chombo chako cha taifa kinakuletea ngoma la burudani?
Ni kitu kikubwa. Unajua ukishaingiza taifa, ukiingiza serikali, afu masuala ya burudani, inamaanisha mmetufikiria kwa jicho jingine na mmetujali sana.
Wanatujali. Wanatujali sana.
Yaani hapa kutakuwa nyumbani.
Hatari.
Nimeona studio jengo linakaribia kuisha pale.
Of course. Yeah.
Alafu nasikia sikia kwamba hii awamu hii ya tano hii, NANDY kuna jimbo unaenda vipi?
Unataka kutupoa, utapeleka kule tukale kishumba.
Hata pale Usangi nini
Basi tumalize na ngoma amazing,
Wewe, huwezi jua.
Ngoja tusikie kutoka kwake.
eh?
Huwezi jua. Mimi napenda sana kutumikia taifa langu kwa namna moja au nyingine. Kama Mheshimiwa Rais.
Kuna mahali mtu amesikia kwamba, sio mtu, wengi tumesikia kwenye interview yako ni ya jana wakati umeenda kupiga shopping.
Shopping ya leo uongo.
Ulisema Vanessa ni dada yako. Unajisikiaje kwamba yeye kama ameacha mashabiki wake dilema kwamba huenda anapumzika na mziki au hatujui mbeleni itakuwaje?
Sisi kama wadogo zake ambao tukiwa tunaangalia kazi yake, mi binafsi nimeshindwa, nimesikia juu kwa juu, sijaenda kuangalia exactly alichokisema. Naogopa kuangalia kwa sababu sisi tunaokuwa kuna watu wanatuangalia. Kwa mfano kama mimi kuna watu wananiangalia. Kwa hiyo nikionyesha kukata tamaa inamaanisha nawakatisha tamaa na wao huko.
Tamaa na wale wote.
Kwa sababu yeye ameona vitu vingi, kaenda sehemu nyingi, amekutana na vitu vingi. Kwa hiyo kama anaonyesha kukata tamaa, na sisi huku itakuwaje? Kwa hiyo yani sijui nimwambiaje kwa sababu sijui vitu gani ambavyo amepitia. Lakini nachomuomba aendelee kufanya kazi na atofauti, aeke tu kuna maisha na kuna muziki. Yeah.
Basi tupe ngoma kali.
Kama kuna kitu kuna kusema hivi.
Nataka kusema hivi akijaishia.
Hamna, hamna, sina cha kusema.
NANDY, sifa yako ni sauti nzuri. Gitaa kupigia utuburudishe na Mtanzania anayetazama muda huu. Muda sio rafiki tena, tunawapenda sana.
Mpige mmoja.
Tutakutana wiki ijayo ndani ya Jaramba Serebuka. Mimi ni Judith and Eliza.
Yes, sir, mimi ni Bob D, Bob Danta, Hamisi Olela, daktari wa burudani kama kawaida.
Mwangalia again.
Tulikuwa naye The African Princess NANDY, lakini vile vile kuna watu fulani wanaambiwa watamuiba kidogo kwa dakika chache wakati sisi tukimalizana naye, lakini vile vile King Kiba, ALIKIBA, tutakuwa na time zaidi kwa sababu tayari tumefungua milango kwa ajili ya wasanii. Awamu ya tano ni ya kasi kubwa mno kuhakikisha kwamba wasanii hawalalamiki tena kwamba sijui kuna ngoma zinabaniwa, sijui kuna nini nini.
Kabisa.
Yani hapa ni nyumbani. Kwa hiyo karibuni sana. Bwana NANDY, tunamaliza vipi sasa?
Mweza mimi mashairi yamepotea.
Ngoma gani utaimba?
Wengi mwangalia kani kwa haraka haraka.
Unataka kuchanganya.
Okay.
Wewe kuwa flexible.
Ungalikuwa wazi mwanzo, imani yangu kwako azo, na siwezi jilaumu chanzo kilichofanya nitazame upande mwingine.
Wewe kuwa flexible. Pande mwingine
Unajua mapenzi dhati nilikosa moyoni, nikateswa na vidonda, naelewa bila wewe siwezi ishi, ila inabidi nije promise me baby one day you always tell me one day, tell me one day you're gonna be with me baby.
naelewa ni one day, one day,
You always tell me one day, tell me one day, you always tell me one day utakuwa na mimi mpenzi.
one.
You always tell me
Kiba apige freestyle yao.
Kiba anarusha tikiti.
Yeah.
Hapo inachomekea.
Yeah.
Achali zame.
Yeah.
Achali zame.
Oh. Twende.
Achali zame, mimi napenda magizagiza kama hujanizoea.
Ah.
Maneno.
Yes, I, ni NANDY. Kikubwa zaidi ni kwamba furaha kubwa kuwa nao leo ndani ya nyumba. Tunashukuru sana kwa time yenu. Asante sana King Kiba kwa time yako. You're very welcome hapa, karibu nyumbani, na tunamshukuru sana mkurugenzi wetu.